Haleluya, mtoto wa Mungu, ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahala ambapo ulipo. Ninabarikiwa sana kuona marafiki zangu ambao mnaendelea kucomment na kushare klipu mbalimbali katika sehemu tofauti tofauti ya magrupu ya marafiki zako. Mungu akubariki sana. Ninapokea shuhuda nyingi mbalimbali ambazo watu wengi wanafunguliwa na kuweza kubarikiwa na kuweza kutengeneza maisha yao kwa njia ya masomo haya. Na Mungu akubariki sana. Katika siku ya leo nipende kusema tu kwamba nijitambulishe kwako, sio mwingine, naitwa Mwinjilisti Pascal Cassian, ni katika nchi ya Tanzania, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye Mungu kanipa neema ya kuweza kutumika mbele yako niweze kukuletea habari njema ya ufalme kabla parapanda haijalia. Kwa hiyo niseme tu Mungu akubariki sana rafiki yangu ambaye unaendelea kufuatilia huduma hii, utaweza kujuta, maana utakombolewa uzima katika channel hii. Lakini ndio maana napiga sauti sana nikikwambia kwamba nenda kawaambie wengine kwa njia ya kidole chako. Ukishare link ukampelekea mtu mwingine itamsaidia na utakuwa umefanya injili kama ninavyofanya hivi. Na siku ya mwisho huwezi kujua huyu ambaye atakayemshare link ndio atakayeokolewa, maana kazi ya kuhubiri ni yako, lakini swala la kuokoa ni la Roho Mtakatifu na Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunamaliza watu waisikie injili. Ndio maana nasema nendeni ulimwenguni kote mkafanye kuwa wanafunzi, atakayeamini abatizwe na asiyeamini atahukumiwa. Kwa kazi ya kuamini ni ya mtu mwenyewe. Sisi kazi yetu ni kuhubiri. Kwa kazi ya kuhubiri kama anavyohubiri, wewe unaweza ukachukua linki yako ukashare, utakuwa umehubiri. Libarikiwe jina la Yesu Kristo. Amen. Basi kabla tujaenda katika somo letu la siku ya leo, natamani tu kusema kitu kimoja kwamba rafiki yangu unaweza tu ukanipata kwa namba za simu 0688199370, 0688199370, lakini pia unaweza ukanipata kwa 0766998994, 0766998994. Hizo ni namba zangu za simu ambazo ziko katika WhatsApp. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo unaweza ukaona comment pale chini ukaniambia kwamba unahitaji nizungumzie nini juu ya mafundisho au na masomo. Ninasoma comment zenu sana kupita maelezo. Mungu akubariki sana tutakapokuwa share na kucomment pale chini. Katika siku ya leo ninalo somo ambalo nataka tuweze kwenda kuomba. Kabla tujaenda kusoma, funika macho yako tupate kuomba, maana hii ni ibada kamili. Asante Yesu kwa neema yako, kwa sababu umetupa neema ya kuweza kusikiliza mimi na rafiki yangu. Nataka kusema nini juu yetu? Tufundishe sisi sote, kwa maana sisi wote ni vyombo ambavyo tunategemea kuisikia sauti yako. Nipake mafuta yako kwa muda mfupi Bwana katika kinywa changu, maneno haya nikayaseme kwa watoto wako walioketi na kunisikiliza. Huenda ni mama, ni baba, ni kijana ambaye anisikiliza sasa. Saidia Bwana masikio yake ya kiroho akapate kusikia, katika jina la Yesu Kristo nimesema, wote tuseme amen. Katika siku ya leo natamani sana nipate kujifunza neno moja ambalo litakusaidia pia katika safari ya kiroho. Itakusaidia sana rafiki yangu. Neno linazungumza juu ya Yesu Kristo, Yesu Mnazareti, Yesu Kristo, Yesu Kristo. Wewe ambaye uko katika magonjwa, wewe ambaye uko katika tabu, wewe ambaye hapo unaponitazama unapitia shida, huenda unaumwa. Hapo unaponitazama umepimwa ugonjwa wa kutisha, wa kughadhabisha, unaotesa nafsi yako, umekata tamaa. Huenda madaktari wamekuambia unaumwa, huenda umeambiwa umeshindwa, wewe ni wa kushindwa. Nafsi yako inakusuta, inakuambia kabisa, hakika hapa hutaweza kwenye hili tatizo, wewe ni wa kushindwa. Huenda umedharauliwa katika jamii, huzuni yako ni kudharauliwa, pito lako ni kushushwa, ni kuonekana mtu wa chini kwa kila jambo unalolifanya. Huenda ndivyo ilivyo ndani ya maisha yako. Umekuwa ni mtu wa kudharauliwa, umekuwa mtu ni wa kushushwa, umekuwa ni mtu ambaye ni wa kukatishwa tamaa, umekuwa ni mtu ambaye hata kwenye ukoo wenu umekuwa ni mtu wa kualikwa mwishoni. Umekuwa ni mtu ambaye jambo likitokea kwenye ukoo wenu ndio, yani wewe, wengine wanaalikwa wote namba moja, wewe unawekwa mwishoni kwamba oh, tumtafute na huyo, unaalikwa mwishoni. Rafiki yangu, huenda naongea na mtu huyu ambaye amekata tamaa na maisha. Huenda naongea na wewe ambaye umekata tamaa kabisa maisha. Unajaribu kufanya kila biashara lakini mambo hayaendi kabisa. Umejaribu kufanya kila aina ya miradi Biashara, kilimo, umeuza mikaa, umeuza nyanya, umefanya kila kitu, umeenda kutafuta kazi mahali fulani, lakini pamoja umepata kazi, dakika mbili unafukuzwa kazi. Mambo yanajitokeza, labda bosi wako anakugeuka, anaanza kukutaka katika hali ya kujiingia katika mahusiano, na mwisho wa siku kutokana na misimamo yako labda ndio kinatokea na unafukuzwa kazi, unaacha kazi. Umejaribu kusoma lakini umekosa ada. Una fursa, una vipawa fulani, lakini kutokana na hali ya chini ya umaskini hauoni namna gani ufanye, hakuna msaada wowote, na umejaribu kutafuta opportunity kupata ushauri mahala fulani, lakini bado hujapata uvumbuzi katika matatizo yako, na unaishi kana kwamba hauna elimu, lakini una elimu kubwa. Lakini wale ambao hawana elimu kama ya kwako wamefanikiwa na maisha yao yanakwenda sawa sawa, lakini ni wewe tu. Nazungumza na mtu mmoja ambaye amekata tamaa katika magonjwa, amekata tamaa katika hali fulani fulani ambayo inamtesa. Nazungumza na mtu mmoja hapa, Roho wa Bwana natamani apate kukuelekeza kitu hiki ambacho naenda kukuambia, ya kwamba wewe hapo una ushindi ndani yako. Ushindi uko ndani yako. Ushindi uko ndani yako. Rafiki yangu, mahala ambapo ulipo, usije kujiona wewe ni una mwili mdogo, lakini wewe ambaye ukimpokea Yesu jioni ya leo, mchana wa leo, asubuhi ya leo, siku ya leo, ukimpokea Yesu, ukimwamini huyu Yesu, Yesu ambaye nilipompokea mimi sikusoma, mimi sikuingia darasani kama unavyoweza kufikiri. Sikuwa ni mtu ambaye anahesabika katika ukoo, ni mtu ambaye ni wa hali ya chini, familia duni, familia ambayo imejaa mambo ya kimila, mambo ya kishirikina, mambo ya kiganga. Rafiki yangu, nataka nikwambie, lakini Yesu Kristo unapompokea anabadilisha future yako ya mtazamo wa ukoo wako. Wewe unakuwa ni kitu kingine, wewe unakuwa ni mtoto mwingine, inakuwa kama hujazaliwa katika ule ukoo, maana wewe unakuwa nuru. Yesu akiwa ndani yako anabadilisha nyakati, anabadilisha mazingira, anabadilisha ukoo, anabadilisha heshima. Haijalishi hujaingia darasani, hiyo sio sababu. Nguvu ya Mungu inapopenya inabadilisha, hata umesoma hujasoma, inaweka pembeni udhaifu huo, inakufanya kuwa mtu sahihi. Unajua, ngoja nikwambie, imekuwa tabu hata kwenda katika nchi za nje, lakini kwa neema ya Bwana yule ambaye yuko ndani yangu amenifanya kukutana na watu mbalimbali, hivyo hivyo nilivyo. Lakini rafiki yangu, nataka nikwambie, Mungu anazo nguvu. Hata wewe hapo ulipokata tamaa, anaweza kwenda kukufungua, anaweza kukutendea muujiza, anaweza kwenda kukuponya, anaweza kwenda kukuinua tena. Mungu ni wa nafasi nyingine na nyingine. Unaweza ukasema kwamba mbona mimi nilipata fursa hii nikaichezea nikaipoteza. Huenda umefanya, ulipata pesa mara fulani, lakini hali fulani fulani ikajitokeza, ukajikuta zile fedha zimetawanyika, ile fursa ikawa imeharibika, ukajikuta tena uko kwenye majanga, hauna hata mia. Lakini nataka nikwambie, si shetani ndio ana vitu kama hivyo, akikupa amekupa, hawezi kurudia tena. Lakini Yesu wetu, Mungu wetu ni wa nafasi nyingine. Amini ya kwamba utarejesha tena biashara yako. Amini ya kwamba mtaji wako utarejea tena. Amini ya kwamba Mungu anaenda kukuinua tena. Mungu ni wa nafasi nyingine, anatoa nafasi nyingine hadi nyingine na nyingine na nyingine. Ukianguka unainuka, ukimtegemea yeye mwenye haki wake, ajapoanguka atainuka tena, ajapoanguka hata mara saba anainuka tena. Na watu wote ambao wamefanikiwa, rafiki yangu, nataka nikwambie, walianguka, walijaribu, wakaanguka, wakaanguka, lakini nataka nikwambie mwisho wa siku ni washindi. Tunawasoma katika historia, tunasoma kina Petro, waliteswa katika majaribu, waliteswa katika vita ya kuingiza, ya kuipeleka Injili, lakini hawakukata tamaa. Ndivyo mafanikio yalivyo. Mambo mazuri hayaji kirahisi, mambo mazuri hayafanikiwi kirahisi. Watu wenye ndoto kubwa hawafanikiwi kirahisi, lazima unaanguka, unaanguka, unaanguka. Mtu yeyote aliyebeba ndoto kubwa, Yusufu alibeba ndoto kubwa, Yusufu alibeba kitu kikubwa, lakini kile kitu kikubwa unapokuwa umekibeba, juu ya kwamba shetani pia hawezi akakuacha salama, huwezi kufikia hizo ndoto kirahisi. Unapobeba jambo kubwa la kimungu, unapobeba jambo kubwa la maisha, unapobeba uongozi wa watu wengine, unapobeba dhamana ya watu wengine katika maisha yako, huenda wewe ni msaada wa ukoo wako, huenda wewe ni msaada wa marafiki zako. Nataka nikwambie, shetani hawezi kukuacha hivi, lazima akupe challenge. Kwa hiyo unachopitia hicho ni challenge. Magonjwa yanayokutesa hayo Ni challenge. Tatizo lililonalo ni challenge. Walichallenjiwa mitume, walichallenjiwa kina Danieli, walisukwasukwa katika imani zao, wakasimama, maana walikuwa na vitu wamevibeba vikubwa vya kuja kuwa watu wakubwa Ikulu. Ndio wakaweza kufanikiwa. Kwa sababu gani? Waliwekwa hadi kwenye moto, wakateketezwa kwenye moto, lakini hawakuweza kuungua. Yesu aliwatetea, maana aliona imani yao. Na hata wewe rafiki yangu, Yesu atakutetea katikati ya moto unaoteketea. Yesu atakutetea. Yule aliyewatetea Danieli na Abednego, nataka nikwambie atakutetea na wewe. Ni yule yule jana hata leo aliyenitetea mimi katikati ya ajali mbaya ambayo nilikuwa nimevunjika vunjika. Leo nazungumza kwa ujasiri. Huyo nataka nikwambie anaenda kukutetea katika masaa kama haya na majira haya, endapo utamwamini. Tunapomaliza tu hivi na wakati bado naendelea, naamini Mungu anaenda kukutetea, anaenda kukufuta machozi, anaenda kukufuta machozi kabisa. Atakufuta machozi kijana, futa machozi mama yangu, atakufuta machozi. Usiogope, usilie sana, maana mwamini yeye yule ambaye aliyekufa kwa ajili yako. Yesu Kristo alimwaga damu kwa ajili yako. Nisikilize habari njema hii ambayo unapita changamoto, umekata tamaa, ambayo umekata tamaa. Sikiliza katika Isaya. Isaya anasema nini katika Isaya 53 na kuanzia mstari wa pili anasema, maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alizalauliwa na kukataliwa na watu. Anaendelea kusema, mtu mwenye huzuni nyingi ajuaye sikitiko. Mtu mwenye huzuni nyingi ajuaye sikitiko. Huyu ni nani anazungumziwa hapa? Yule ni Yesu alikuwa anatabiliwa. Yeye Yesu alitabiriwa na Isaya. Anazungumziwa hapa, alikuwa ni mtu ambaye ni Mungu ambaye aliyevaa umbo la kibinadamu, akaja kwa ajili yako wewe. Lengo ni kukutafuta. Kwa nini? Maana angelishuka kama Mungu usingeweza kuweza kumtazama, ukombozi usingepatikana. Sikiliza nikwambie, sio kwamba aliamua kushuka katika mfumo wa kibinadamu kwa sababu hakuwa na nguvu. Hapana, ila nguvu zake ni kubwa sana ambazo zingekufanya wewe usipate ukombozi, kwa sababu ilikuwa lazima aje hapa wewe ambaye una dhambi, kwa sababu Mungu haonani na mwenye dhambi, na ndio maana akaja hapa akajifanya kuwa ni mwanadamu, akavaa uhusika 100% wanadamu. Alikuwa anaumia, alikuwa akipigwa, anasikia maumivu. Alibeba uhusika jinsi ambavyo alivyokuwa anajaribu, anatamani kabisa kukukomboa, ndivyo ambavyo alipitia mateso. Nataka nikwambie, alivyokuja hapa alionekana katika macho ya wanadamu kana kwamba haonekani kuwa na umbo zuri. Walimuona kama ni kinyaa, walimuona ni kitu ambacho hakifai, na ndiyo maana hata wakati wa kuzaliwa kwake alizaliwa katika tabu, alizaliwa katika shida, lakini yote hayo alikubali kwa ajili ya wewe unayepita changamoto leo, kwa ajili ya wewe ambaye unapita tabu leo, kwa ajili ya wewe unayepitia mateso, unayekata tamaa, ambaye umedharauliwa katika maisha yako, umedharauliwa, umebezwa, umekuwa ni mtu wa mwisho, umekuwa ni mtu wa kuombaomba, umekuwa ni mtu wa kulialia. Sikiliza nikwambie, huyu Yesu alifanya yote hayo, alikubali kudharauliwa, alikubali kuonekana hana umbo zuri. Yesu ni mzuri, nuru yake ipo inang'aa, lakini alijaribu kushuka katika umbo la kibinadamu la hali ya chini kabisa, ili kusudi tu asije akaonekana kama Mungu, lengo kupata kukukomboa. Sikia nikwambie rafiki yangu, maandiko anasema mtu mwenye huzuni nyingi ajuaye sikitiko. Huyu Yesu nataka nikwambie, anajua masikitiko yako, anajua kilio chako cha ndani, huzuni yako ya ndani. Unajua umejaribu kwenda kwa marafiki, unatamani uwaelezee, waelewe kinachokukeleketa. Huenda katika mahusiano, huenda katika hali fulani, kuna vitu ambavyo hata ukimwelezea mwanadamu mwenzako hawezi kukuelewa. Lakini nataka nikwambie, huyu Yesu, Biblia inasema ni mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Anayo huzuni, huzuni anayo ndani ni kubwa kuliko ya kwako. Kwa hiyo anapoiona huzuni yako hujaribu kuireplace Wake, halafu anaichukua, anakuwa juu ya huzuni yako, anaingia ndani katika vilindi vya moyo wako, anajua jinsi unavyoumia, anajua jinsi ambavyo unavyosikitika, anajua unavyojisikia kuliko mwanadamu, kuliko mchungaji wako, kuliko mzee wa kanisa wako, kuliko mzazi wako ambaye ni mzazi wa katika mwili. Yeye Yesu Kristo anajua sikitiko la ndani katika vilindi vya ndani ambako hawezi kupenya mama yako, hawezi kupenya baba yako, hawezi kupenya kaka yako, hawezi kupenya mchungaji. Ni mtu wa sikitiko ambaye ndo Yesu Kristo peke yake anayejua shida yako. Wewe ambaye una huzuni leo, najua unapita una huzuni, huenda ni mpweke, huenda umefiwa, unajiona una wazazi, unajiona una ndugu, unaishi kwa watu, unaishi kwa mateso, lakini yupo Yesu anayejua sikitiko lako, anayejua mateso yako, anayejua kilio chako cha ndani. Yeye alikuja kwa ajili yako, alikuja kwa ajili yako. Hizo huzuni ukimpelekea leo atazibeba, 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 atazibeba. Sasa nataka nikwambie, unapopitia hiyo changamoto, yeye yupo, anatamani leo tu umpelekee huzuni zako, umpelekee huzuni zako, atazibeba. Sikiliza nikwambie, ninapoenda kumalizia hapa na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao alizalauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Huyu Yesu alikuja kwa ajili yako adharauliwe. Huyu Yesu alikuja kwa ajili yako rafiki yangu adharauliwe kwa ajili yako, akadharauliwa, ni kweli, akabezwa, akadharauliwa. Sikiliza, dharau ambazo unadharauliwa leo wewe, dharau ambazo unazozipitia leo kila mahala, kwa mpenzi wako, kwa mume wako, mke wako, mchumba wako, unapitia dharau, unabezwa, unaonekana maskini. Dharau hizo, dharau, yeye alikuja azibebe, alikuja azibebe, alikuja azibebe. Alipokufa msalabani, akabeba huzuni, akabeba dharau. Sikia nikwambia rafiki yangu, ukimpokea Yesu Kristo, dharau haitakuwepo. Yesu atakutetea, dharau haitakuwepo. Atakuinua katikati ya maadui zako, atakuinua katikati ya watu wanaokubeza, wanaokudharau, atakupandisha viwango. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, haijalishi mazingira yako yakoje, unapompelekea hizo dharau ya kwamba nimedharauliwa, usijibishane mdomoni mwako. Unapojibishana unamzuia Mungu asifanye kazi kwako. Nyamaza kinywa chako, ili dharau, alikufa kwa ajili yako, sasa akabeba zile dharau, mpelekee zile dharau. Alisema kwamba njooni kwangu tusemezane, semezane. Tena akasema leteni hoja zenu nzito nzito nzito. Anasema hoja nzito. Una hoja gani nzito ambayo imekukeleketa, inaonekana inakutesa maisha yako, inaonekana kwamba inakunyanyasa? Siku ya leo na masaa ya leo anasema alikuja akadharauliwa. Hizo dharau ambazo unadharauliwa sio za kwako, mpelekee sasa yeye Yesu Kristo. Yeye ana kifua cha kubeba hizo dharau katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize vizuri, katika mstari wa 4 anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu. Amejitwika huzuni zetu, lakini tulimzania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Sikiliza nikwambie, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimzania ya kuwa amepigwa na Mungu. Sikiliza rafiki yangu, kumbe Yesu alikuja akajitwika huzuni zetu. Alijitwika huzuni zetu. Rafiki yangu nikwambie, unajua wakati anateswa, watu akasema kwamba amepigwa na Mungu, amepigwa na Mungu. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, Yesu alikuja aweze kubeba huzuni, aweze kubeba fedheha. Amejitwika huzuni, amejitwika huzuni. Rafiki yangu, nataka nikwambie, hizo huzuni unazozipitia mpelekee yeye, mpelekee yeye. Alijitwika huzuni kwa ajili yako, amejitwika. Alivyopigwa pale, huzuni zako zote zinateketea katika msalaba. Usikubali kupita katika lile tatizo wakati yupo aliyekufa msalabani pale. Alijitwika Huzuni, mpelekee huzuni leo, mletee huzuni hizo, mletee huzuni, mpelekee mahali ulipo. Unaweza ukawa uko kazini, uko dukani, unafuatilia ujumbe huu, unaweza ukafunga hata duka lako, unaweza ukatafuta sehemu fulani ukasema, ukamwambia Yesu kutoka moyoni mwako, ninakuletea shida yangu, nakuletea huzuni. Atakusikia kwa imani muda kama huo. Tamka maneno haya, na wakati ukiomba mwambie kabisa katika Isaya 53 mstari wa ngapi, tamka, yataenda kumshtaki, halafu utaona mambo yanavyoenda kubadilika. Anasema mstari wa 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Rafiki yangu, nataka nikwambie, adhabu zetu ambazo tungelizipata alibeba yeye. Adhabu gani unapitia leo wakati yupo Yesu aliyekubali kufa kwa ajili yako akabeba adhabu? Unapitia nini? Aliyechubuliwa maovu yetu, aliyechubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Rafiki yangu, nataka nikwambie, je, unaumwa? Umepimwa, umelala hospitali, unaumwa huko ndani, pesa zimeisha. Nataka nikwambie rafiki yangu, yeye alipigwa ili kusudi ayabebe magonjwa, ayabebe magonjwa. Alisema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Rafiki yangu, nataka nikwambie, alipigwa ili kusudi upone. Alipigwa utoke katika laana. Alipigwa utoke katika vifungo. Alipigwa utoke katika kudharauliwa. Alipigwa utoke katika hali ya magonjwa yanayokutesa, stress, msongo, huzuni, hofu, mashaka, au jui. Yani nataka nikwambie kwamba alikuja kumaliza msalabani, kumkomboa mwanadamu. Alivyokufa msalabani akasema kwamba yote yamekwisha. Rafiki yangu unanisikia, umeusikia ujumbe huu? Acha kuteseka, maana yeye alidharauliwa kwa ajili yako, alikufa msalabani kwa ajili yako, aliteswa kwa ajili yako, yupo kwa ajili yako. Anasema leteni hoja zenu, leteni shida zenu, leteni matatizo yenu. Tena anasema msiniletee matatizo madogo madogo ambayo yanaweza katatulika na binadamu. Anasema nileteni hoja nzito nzito ambazo zimeshindikana. Mama yangu, na hoja gani? Kitu gani ambacho yeye hakiwezi? Sikia nikwambie, kuna mambo yalitokea katika maisha yangu. Mimi mwenyewe ni shuhuda tosha, sina muda kusimulia. Wewe mwenyewe unajua, ukipitia peji zangu, kupitia posti zangu, ukipitia interview zangu, utaona sio ajali tu, nyuma huko mambo mazito na ya kutisha. Je, kuna tatizo gani ambalo ni gumu kwenye maisha yako asiloliweza? Yote yanawezekana. Na wewe nataka nikwambie, wewe ni mshindi, umebeba mambo makubwa ndani yako. Wewe ni mkubwa, huenda wewe ni kiongozi, huenda wewe ni rais, huenda wewe ni waziri, huenda wewe ni mfanyabiashara mkubwa, huenda wewe ni mhubiri mkubwa, huenda ni mwinjilisti mkubwa, huenda ni mwimbaji mkubwa, huenda ni mfanyabiashara, huenda ni katibu, huenda ni mmiliki makampuni, huenda ni mtu ambaye umechaguliwa katika nchi ya Tanzania, katika ulimwengu wa roho, lakini shetani analeta hayo yote. Nataka nikwambie, alisema kwa kupigwa kwake yote hayo yanakwisha, yanaenda kuisha. Anasema leteni shida zenu nzito nzito, leteni kwa moyo uliokunjuka. Anakwambia hivyo, ukienda umejitakasa, ukamkabidhi, anajua madhaifu. Anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, nami nitazisafisha, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zitakuwa kama nyeupe kama sufu. Nataka nikuambie rafiki yangu, haijalishi kwamba una dhambi, haijalishi kwamba umekosea kwa namna gani, anaposema unapozitubu dhambi utakula mema ya nchi ukimwendea, maana kwa kupigwa kwake wewe umepona, wewe umetoka kwenye shida, wewe umetoka kwenye mateso, wewe umetoka kwenye kila aina ya kubezwa, atakupigania. Asante kwa kusikiliza ujumbe huu. Najua mama yangu umesikiliza, baba yangu umenisikiliza, dada yangu umenisikiliza. Sasa ni muda wa kwenda kumwambia Bwana akufungue. Baba, katika jina la Yesu, uponyaji huu katika skrini ya yule dada, Kuanzia saa hii naachilia uponyaji katika jina la Yesu. Nguvu inashuka, nguvu inashuka, nguvu inashuka, nguvu inashuka, uponyaji, uponyaji, magonjwa, magonjwa yanayeyuka, yanayeyuka. Baba huyo yanayeyuka, kijana yanayeyuka, binti yanayeyuka, kaka yanayeyuka, magonjwa, magonjwa, magonjwa yanamwachia pepo, anachomoka, anachomoka sasa, anachomoka kwa jina la Yesu. Naona sasa unafunguliwa, unatoka kwenye kubezwa, roho zako zinalauliwa, roho zinazozuia kibali chako katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anapenya ndani yako, anafanya kazi kwa jina la Yesu Kristo. Anaharibu, anaharibu kila nguvu, anaharibu kila nguvu ya giza, inaondoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uponyaji unakaa ndani yako Baba, katika jina la Yesu namkabidhi mtu huyu, namkabidhi mama huyu, kijana huyu, binti huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukamtetee na kumfungua, mwongoze sasa na kumtoa katika vifungo, maana kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Anapokuendea sasa kwa muda wake, nenda ukamsikilize katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Sasa unaweza sasa kwenda mahala pazuri ukapiga magoti mwenyewe ukamweleza Bwana kupitia maneno haya tuliyoyasoma katika Isaya 53 kwamba kwa kupigwa kwako dai, usiombe kwa maneno yako, omba kwa kuyadai haya maneno, unaenda kufunguliwa. Asante na kutakia neema na baraka za Kristo wa Nazareti. Sadaka yako unaweza tukaweka hapo 0688199370, 06889370, lakini 0766 998, 0766 998. Katika jina la Yesu Kristo, kama umefunguliwa utaniletea ushuhuda kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, amen. Asante sana.